Kwamba nilipigiwa simu siku moja kwamba niende nikahubiri Morogoro. Nikijicheki sina nauli. Lakini nikasema kunapokuja kesho kufanyaje? Nitaanza safari. Nitaanza nini? Nitaanza safari. Nikasema kama wana wa Israeli waliweza kutoka Misri kwenda Kanani kwa miguu, mimi ni nani nishinde kilomita 250? Nikasema kunapoanza safari naanza mwendo. Kweli kesho kaanza safari. Nikasema kitakachoniongoza hapa ni mapambio na maombi. Kesho yake kukakucha nikaanza safari. Ubungo na mapambio, Kimara na mapambio. Nilipofika Mbezi miguu yote inawaka moto. Nikasema hapa wacha nianze maombi. Nikaanza maombi. Maombi na mimi, mimi na maombi. Maombi na mimi, mimi na maombi. Kufika Mbezi Luis nikasema bila lift hapa Morogoro sitoboi.
Yes, ni wakati mwingine tena niite Esco, na leo niko na miongoni mwa wachekeshaji ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Anafuatiliwa sana. Huyu ni Mtumishi Obama. Mtumishi Obama leo tupo naye hapa kupiga naye story mbili tatu kuweza kumfahamu, lakini pia mengi kujua kuhusu yeye.
Sawa.
Mtumishi, karibu sana bwana.
Safi. Kwanza niwasalimie salamu yangu. Habari. Naitwa Mtumishi Obama, wengi wananiita wanapenda kuniita Kwevo. Lakini huko kwenye visiwa wanasema vya marashi ya karafuu, yani Zanzibar wanapenda kuniita kama Alhaji Mtumishi. Yeah.
Kwevo imekujaje?
Kwevo imekuja baada ya kuna mapasta fulani walifikaga hapa, walikuwa na mkesha na marasta hivi. Sasa nikonaga nikonaga anatagiwa pale makwevo kwevo kwevo.
Wale kina Java.
Sasa na mimi nikapiga hizo content na marasta na ubiri nini, kwa hiyo ndo likaja jina la, ikapatikana jina la nani, la Kwevo.
Okay.
Aha.
Sawa sawa. Mtumishi Obama, lakini majina yako ni William nani?
Majina yangu kamili naitwa William Martin Mokre.
Okay, William Martin Mockrey.
Yeah.
Lakini umeichukua Obama. Kwa nini pengine umeamua kutembea na hiyo title ya Obama?
Yeah. Obama. Obama bwana, historia yake mpaka naanza kuisahau. Zamani kulikuwa kuna ma-t-shirt fulani ameandikwa Obama, kipindi kile ameshachukua urais Obama. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuvaga singlet fulani hivi imeandikwa Obama na kofia ya bendera ya Marekani yenyewe pia imeandikwa Obama. Kwa hiyo ile nikipita mtaani Obama, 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 Obama. Obama, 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 Obama. Kwa hiyo hapo ndipo jina zima la Obama likafanyaje? Likakua. Kwa hiyo wakati naanza sasa naendelea na mambo yangu, nikaona jina jepesi, acha niliendeleze tu kwa sababu tayari watu washafanyaje?
Okay.
Baadhi ya watu kwa kitaa washalipitisha.
Washalipitisha. Okay.
Yeah.
Kwenye hizi sanaa za uchekeshaji mara nyingi majina au husika unakuja kwa sababu unajua zile.
Yeah. Yeah.
So wewe umevaa uhusika wa mchungaji na pia watu wanafurahi kukuona huko ambapo unafanya hivyo.
Ndio.
Nataka nijue ilikuwaje pengine ukaamua kuvaa uhusika wa mchungaji na umefanikiwa pia kuwapata mashabiki.
Ndio. Kwanza cha kwanza husika mchungaji, historia labda wengi washaisikia, ilitokea kutokana na show moja tuliandaa Dodoma. Show hiyo tuliipa jina la Galilaya.
Okay.
Na ilikuwa kipindi cha mwezi ulikuwa ni Pasaka ile. Kwa hiyo namna gani tutafanya matangazo ili tuweze kupata audience. Sawa. Tuongeze ubunifu. Sawa, nakumbuka na mwanangu kabisa TX Dula alinipigia simu akamwambia, mwanangu tunatakiwa tukafanye matangazo ya kuhusu tiketi. Yeye ndo alisema kwamba tafuta hebu shati jeusi. Sawa, uwe kama mchungaji. Wazo hilo alitoa yeye, uwe kama mchungaji.
Mchungaji.
Na kweli nikatafuta, tukaenda tukafanya hiyo kitu. Umeelewa?
Okay.
Sasa unajua msanii ni msanii tu.
Ndio.
Kwenye kufanya nikajikuta nimevaa husika kupitiliza.
Aha.
Alafu baada ya kupost ile kitu tukaona watu wengi wameipokea. Umeelewa? Maana wameipokea sana. Kwa hiyo basi tukaamua tuishi humo ndo mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kabla ya kuvaa uhusika wa mchungaji, before ulikuwa unacheza kama nani?
Nimecheza nyingi, wanasema huku ni kujipata.
Kujitafuta.
Wakati najitafuta Dula ameshanichezesha kama mganga. Sijui umeelewa. Nishacheza mdananda mdananda, ni vitu vingi ambavyo, lakini yote ya yote kuna sehemu unafika unanasa. Umeelewa? Kwa hiyo nilipofika kwenye utumishi nikanasa.
Okay.
Yeah.
TX Dula yeye ametokea Dodoma.
Hii ndio.
Wewe pia ni wa Dodoma?
Nimetokea Dodoma.
Ah.
Yeah.
So mlianzia huko wote ndio mkaja Dar es Salaam.
Wote tumeanzia huko, ndio tukaja Dar es Salaam.
Dar mmekuja lini na kuanza kazi hapa Dar?
Hapa tunaenda mwaka wa pili sasa.
Ah.
Japo tulikuwa kila mmoja alikuwa anakuja na kurudi kabla hatujaamua sasa kuweka ngome, kwa sababu pia tumeona yaani tunapohitajika ni sana huku.
Okay. Mm.
Ndo kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukafanya na shughuli zetu za comedy zikaenda mbele.
Okay. Okay.
Yeah.
So wewe na TX Dula ilikuwaje mkaunganisha kombo na mkawa mnafanya kazi pamoja?
Tuunganishe.
Mlikutana wapi mkaamua kujoin nguvu pamoja?
Safi sana. Mimi na TX Dula tulikutana kuna before ya comedy series, kuanzisha platform yetu ambayo inaitwa Comedy Series.
Mm.
Tulikutana kwenye platform moja ilikuwa inaitwa Domtown Show.
Mm.
Domtown Show ilikuwa inafanya show zake za stand up comedy Dodoma. Kwa hiyo nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Marino. Sawa, nikamwambia na yeye alikuwa anajua kwamba naweza. Sasa baada ya kwenda kujiunga na ile platform ndo nikakutana na TX Dula na Azaboy. Umeelewa? Kwa hiyo unajikuta, unajua unapoingia sehemu na unapomuona mtu ana kitu na wewe unahitaji kujifunza vingi, lazima umng'ang'anie.
Mm.
Kwa hiyo nilipogundua kwamba watu wawili wana kitu, yani kwamba TX Dula pamoja na Azaboy, nikataka kujifunza vitu vingi sana kutokea kwao.
Mm.
Kwa hiyo tukajikuta sasa tuna ile muda mwingi ambao kila mtu alikuwa anafanya kazi kivyake kwenye sekta yake, ameajiriwa, kwa amejiajiri, tumeajiriwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa kuna muda fulani kama weekend lazima tuwe pamoja, au jioni wakati tunaenda lieso tunakuwa pamoja. Kwa hiyo tukajikuta sasa tuna bond wanaita sijui ni hivyo.
Mm.
Yaani tunakuwa tuko watatu tuko pamoja muda mwingi sana.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Umesema mlikuwa mnafanya shughuli nyingine, mmeajiriwa.
Na
Kwa upande wako before comedy ulikuwa unafanya shughuli gani?
mimi ni mfanyabiashara.
Ah, okay. Kwa hiyo biashara, mjasiriamali.
Au nataka mjasiriamali, maana nikisema mfanyabiashara nimeona nani.
Okay. Mjasiriamali. Safi. Nataka nijue kitu kimoja, utukumbushe kazi ambayo uliifanya alafu ndio pengine ikakupa tuseme taa ya kijani, video ambayo pengine kazi yake ilitembea sana na watu wakasema huyu jamaa ana kitu.
Ana kitu. Video ambayo ilitembea sana ni ile nilikuwa nakosea maandiko.
Mm. Mm.
Kwa mbele ukiingia ndani zaidi kwenye maandiko, kwamba nilikuwa nasema unamkuta mtu alafu unamhubiria.
Hebu tukumbushe kidogo. Mm.
Yaani ni kwa nasema ni kwamba ni mhubiri sawa, nataka kuhubiri lakini mahubiri siyajui. Sijui umeelewa? Yaani mimi ninachotafuta ni ugali wangu tu.
Mm. Mm.
Kuona napofika sehemu namhubiria mtu kwamba tukiingia ndani zaidi kwenye maandiko yanasema tazama.
Mm. Mm.
Sawa. Naye Bwana alizaliwa kwenye shamba la miwa.
Mm.
Sasa unakuta Dula anashtuka, yaani kwamba yule unayemhubiria yeye anajua Biblia kuzidi mimi.
Mm.
Sijui umeelewa kwamba anashtuka bwana, mchungaji njaa zitakuwa hela hii hapa, hebu nenda.
Mm. Mm. Mm.
Sijui umeelewa.
Mm. Mm.
Bwana alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe.
Shamba la zizi la ng'ombe.
Sijui umeelewa.
Mm.
Kwa hiyo pale naaga kweli ndo nani yangu ikapiga kwa watu wakawa anaipenda, au jamaa maandiko anazingua hivyo.
Mm. Ah, okay. Na ukasema sasa hapa kazi inabaki huko kwako.
Kazi imebaki kwa kwangu, maubunifu mengi, kujitafuta sana, kuweka hivi kuweka hivi.
Mm.
Unajua ni utumishi sawa, lakini wa mchongo, lakini uje na vitu tofauti tofauti, yani watu wasikuchokee kwenye ile ladha moja.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, tukija kwenye uhalisia wa maisha yako, nataka nijue kitu kimoja. Umekuwa pengine kwenye mazingira hayo ya dini labda kiasi cha kwamba hata ukiamua kuvaa uhusika wa mchungaji unafanya vizuri. So ikoje hiyo kwenye makuzi yako?
Sana nimekuwa katika makuzi ya dini sana, tena pande zote mbili.
Okay.
Nikiwa nasema kwamba upande wa mamangu, sababu nimelelewa na bibi sana.
Mm.
Bibi alikuwa mzee wa kanisa, babu mzee wa kanisa, umeona? Alikadhalika pia kwa baba yangu pia naye alikuwa ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo nadhani unaona hapo sisi ni wale ambao huwezi kula bila kuomba au kulala bila kuomba.
Okay. Aha. Okay. Lazima.
Lazima uombe ule, alafu pia ukishamaliza kuomba kula, ukishamaliza kula uwashukuru waliokupa kile chakula.
Mm. Okay.
Ndio nimelelewa katika misingi hiyo kwenye kila hatua.
Kulikuwa ni maombi kwenye kila hatua. Safi. Ah.
Yeah.
Umeniambia kwamba wewe na mchungaji Hananja mna kahistoria fulani hivi. Hebu tuambie wewe na Hananja mna ukaribu gani?
Ananja naweza kusema sio ukaribu, lakini Ananja Ndio mtu alionifundisha mafunzo ya kipaimara.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni 2000 nafikiri na 9 na 8 na 9.
Mm.
Sikumbuki vizuri, lakini ndio alionifundisha mafunzo ya kipaimara KKKT Ubungo Kibangu.
Mm. Mm.
Yule ndio alikuwa mwalimu wangu wa mafunzo ya kipaimara, na ni mtu ambaye ananifahamu, yani ananifahamu kwamba kwa kunilea, kunifundisha ile misingi ya dini kwamba inatakiwa kuwa hivi, kuwa hivi, kuwa hivi.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwenye kukua kwako haukutamani pengine kuwa mtumishi au mchungaji?
Nisiseme uongo, vitu hivyo vilikuwaga vipo kichwani mwangu sana,
Mm. Okay. Mm.
vipo sana, vilikuwa vipo, yani nilikuwaga natamani, unajua vitu vipogi tu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natamani. Yeah, nilikuwa natamani, yeah.
Sasa, kwa nini pengine ndoto haikutimia?
Ndoto ya kutimia hapana. Ndoto unajua kama umeitwa sio ndoto. Yaani kama umeitwa kweli. Kwa hiyo iko siku tu. Kama ni kweli Mungu aliniweka special kwamba fanya ufanyavyo.
Mm. Mm.
End of the day wewe utakuja huko.
Okay.
Itatokea.
Okay.
Sawa, kama ni mipango ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Kuna ambao wanaigiza uhusika fulani, labda mganga, mchawi, mtumishi. Mashabiki mwisho wa siku wanaamini kabisa kwamba huyu yawezekana kawa ni mchawi kweli, kama yule bibi nani Makongoro, yule mwigizaji yule anaigiza na roho mbaya sana, so watu wanaamini pengine Makongoro ni mtu ambaye ana roho mbaya.
Yeah. Ndio.
Kwa upande wako, mashabiki pengine wanapokuona huko mtaani au mtandaoni, wapo ambao wanaamini kwamba huyu jamaa ni mtumishi kweli?
Ya, wako wanaoamini kabisa kwa sababu kuna, unajua mimi bado ni kijana. Na hivi vitu tunavyofanya ninaigiza kuonyesha watu kwamba kuna sehemu hii sio sahihi, sehemu ni sahihi. Mimi natoa mafunzo kupitia njia ya ucheshi.
Mm.
Sijui umenielewa? Natoa mafunzo haya kuonyesha kwamba watu jamani, kuna njia hii na njia hii. Sijui umeelewa?
Mm.
Kwa wako ambao wanaamini mimi kuna sehemu naingia, sawa? Kwa mtu wa kawaida anashtuka kuniona sehemu zile.
Mm.
Wewe si mtumishi wewe. Naambia tulia. Ewe tulia, mtumishi ni kule, vitu kama hivyo.
Eh. Okay.
Wako wanashtuka. Kuna maeneo nikiingia mtu anashtuka kuniona eneo lile kwa muda ule labda.
Mm. Okay.
Yeah.
Wewe unachukuaje unapoona watu wanashtuka, vipi mtumishi kwenye maeneo kama haya?
Sometimes najisikia vibaya.
Mm.
Unajua sometimes naona kweli watu wanaikubali. Naona mimi ile ndo sometimes na makofia nini, lakini mtu akishakunasa sura yako hata uvae nini bro.
Mm. Mm. Mm.
Anakuja tu anakufia hapa kofia mpaka anakushtua mtumishi, punguza hizo.
Mm.
Sijui umeelewa. Nabaki tu kucheka na furaha na enjoy.
Kwa namna fulani pengine kucheza kama mtumishi imekufanya upunguze baadhi ya vitu ambavyo before ulikuwa unafanya, labda kuvaa uhusika wa kitumishi zaidi, kuepusha baadhi ya vitu.
Sasa safi. Kwa sasa hivi kunapoelekea ndo naenda kupunguza hivyo vitu, kwa sababu nazidi kukua, namba ya watu wanazidi kunifuatilia wengi before na yaani nikikwambia mwaka jana, sasa hivi nafuatiliwa na watu wengi sana.
Mm. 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 Mm.
Sawa, kwa hiyo kuna vitu mimi mwenyewe najishtukia, oh wewe hapana, kutokana na nahusika nilionao na vitu na vile ninavyoenda.
Mm. Mm.
Yaani mimi mwenyewe tu automatically kuna vitu nakuwa najishtukia.
Mm. Okay.
Na sasa hivi nadhani labda siku zazidi kwenda kuna vitu vingi sana nitavicancel ili kulinda ile status.
Mm. Okay. Sawa. Haujapata zile simu au message za mtu labda ana shida anataka maombi? Wapo watu wao labda ambao wanaamini wewe ni mtumishi, simu zinapigwa sana au DM za kutaka maombi hazijakuja hizo?
Wapo. Sasa hiyo inakujaga labda nikiwa kwenye TikTok live.
Mm.
Mtu anaponiona pale anapoanza kuongea najua ni mtumishi, lakini kadri anavyozidi kwenda au mmoja wa kama simuelewi ananipoteza. Mbona kama alianza hivi anaanza hivi.
Mm.
Mtu oya wewe ni mtumishi kweli eh?
Mm.
Lakini unakuja kumwambia kwamba hapana, natumia hivi kwa ajili ya hivi.
Mm.
Kuna mwingine anafurahi hapo hapo anakufollow na anakuwa rafiki yake na anakuwa shabiki.
Mm.
Wengi nimepata mashabiki kwa staili hiyo. Wengi sana walikuwa wanatafuta, lakini unamuona unamwambia hivi na hivi, mimi nafanya hivi, anakutafuta baadaye unamwelekeza 1 2 3, anapenda.
Okay.
Wako wengine anakuja tu direct, yani kwamba ile wewe vipi, mbona kama hapo sijui.
Mm. Mm.
Lakini kuna watu ambao wakija hivyo unajua huyu ngoja nimpokeje, unampokea afu unamwambia kuna 1 2 3.
Mm.
Yani kutuma kauli chafu sio suluhisho.
Okay. Mm.
Sijui kuna 1 2 3.
Mm.
Bwana samahani sana, bwana samahani, anakuwa tayari shabiki. Yani mtu anapokuja Kuchukulia tofauti na unavomleta sasa kwenye wazo lako wewe, mwisho wa siku unaona jamaa kweli.
Mm. Mm.
Kwa wengi nimepata mashabiki kwa njia hizo.
Okay. Kwa sasa Mtumishi Obama unafuatiliwa sana na una mashabiki wengi pia ambao wanapenda kazi yako.
Yeah. Ndio.
Nataka niambie kitu kimoja. Wakati pengine unaanza kipindi kile kujitafuta, ulikuwa unafanya comedy for fun, kufurahisha watu, au uliamini siku moja itafika utapata tagi kubwa ya watu na utafanikiwa kama ambavyo sasa hivi umeanza kufanikiwa kwenye kazi yako?
Mimi sikuanza kwa kusema niwafurahishe watu.
Mm.
Nilikuwa nafanya nikiwa naamini kwamba hii ni kazi kama kazi zingine, kwamba mwisho wa siku nitafika mahali ambapo nilikuwa napataka mimi.
Mm. Mm.
Ya, kwa sikufanya nawafurahisha watu sawa, lakini pia mimi mwenyewe na ndoto zangu na nini kwa naifanya kazi.
Okay.
Ah.
Kuwa mtu ambaye unafurahisha comedy imeanza wakati gani? Au tangu tupo shule darasani pale ukikaa na washikaji?
Ndio maana yaani mimi watu ambao nimesoma nao Ubungo Kisiwani ile, sawa, nilio kaa nao KKT Kibangu.
Mm.
Mimi kuna vile vipindi watu wa KKT wanaelewa, inaitwa Mikaeli na Watoto.
Mm.
Mikaeli na Watoto ni siku ambayo inakuwa special kwa ajili ya watoto, na watoto ndo wanakuwa wanaongoza ibada, watoto ndo wanakuwa wanaimba kwaya, watoto ndo wanakuwa wanasoma matangazo, yani ni watu wazima wanatulia wanaangalia watoto, yani wana ule utaratibu wa kuwajenga watoto katika misingi fulani hivi, sijui umeelewa.
Mm.
Kwa mimi sekta zote hizo, mimi sekta yangu inakuwa ya kuigiza tu, kufurahisha watu, sijui umeelewa.
Mm. Mm.
Kwa mimi na kipengele kangu, nyinyi wale watahubiri wanafanyaje, kuna muda sio maigizo, mimi ndo nakuwepo naigiza yani.
Mm. Mm. Okay. Moja kati ya video ambayo ilitembea sana na watu waliipenda ni ile ambayo ulifanya challenge ya wimbo wa Mbosso Kunguru.
Kunguru.
Ile idea ilikujaje?
Hizo ideas zinakujaga tu, napenda kuwekaga ladha tofauti tofauti ili watu wasinichoke, unajua.
Mm.
Kwa hiyo idea ilikuja tu kwamba ngoja tu mara ya kwanza wakati naanza kabisa kucheza hizi nyimbo ilikuwa ni kama tu utani, kwamba sasa tunajiandaa wakati kamera inasetiwa pale, unajiandaa, mtu akapiga sasa wakacheza, mtu akaniambia posti, na sidhani ni Chadi, sijui, akaniambia posti nzuri inaweza ikaenda, na si ni Chadi au sijajua ni nani ananiambia, nikaiposti kweli ikaenda sana.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo nikaona oh, kumbe kuna ladha nyingine pia watu naweza nikawapa, yaani ile kushangaa hii pastor anacheza vitu kama hivi, pastor mchongo, yani kwamba yeye haelewi.
Mm. Mm. Wimbo ni wa Mbosso lakini nasema huyu ni nani?
Hii kwaya Mtakatifu Lucas. Kama
Niliona Mbosso pia aliposti ile.
nashukuru sometimes na wenyewe wanaonyeshaga fadhila hizo, tunasemaga ni fadhila kwa sababu hujaniomba hujafanyaje, nimeamua kufanya for.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kule kulishaga pia waga pia tunajisikia thamani kwamba wametambua mchango wangu kwenye kazi yake.
Mm. Okay. Sasa hivi unafanya kazi nyingi sana na ndugu zako kina Chadi, Tex Dula, Leo na wengine. Upo Cheka Tu pale. Nataka nijue Cheka Tu uliingiaje?
Cheka Tu bwana. Kwanza alianzaga kuja TX Dula Cheka Tu. Alipoanza kuja TX Dula nikakaa baada ya muda kidogo na mimi sikupoa, wakati kipindi hicho bado niko Dodoma, nikaendelea na kazi zangu hivyo hivyo kuziachia ndogo ndogo. Waliniona wakaniuliza unaweza stand up comedy?
Mm.
Nikamwambia ndo vitu vyangu.
Mm.
Sasa okay, njoo tukuone. Kweli nikaja nikafanya ka interview kidogo, wakasikiliza material yangu, basi wakanipa nafasi. Kwa hiyo nashukuru ujasiri wangu ulinifanya nikapata nafasi Cheka Tu.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya show ya kwanza, show ya pili na show zingine ambazo nimezifanya mikoani.
Mm. Okay.
Yeah.
Kukaa jukwaani kuchekesha watu wengi sio kazi rahisi. Ni kazi ngumu sana mpaka mtu afurahi.
Sawa.
Ni kazi ngumu sana. Nataka uniambie siku ya kwanza jukwaa la Cheka Tu unapanda pale unachekesha, ilikuwaje?
Unajua niko hivi, unajua kule siko na platform lakini mikoani stand up comedy sasa hivi labda ndio inazidi kuamka kila kukicha, na hivi zitua Cheka Tu wanazozifanya mikoani watu ndio wanazidi kufanyaje kunyanyuka.
Mm. Mm.
Dodoma tuko tunaandaa show, watu tulikuwa hatupati sana.
Mm.
Sijawahi mimi kusimama mbele ya watu 1000.
Mm.
Bro, siku ya kwanza unajua ni ile na nilikuwa na hamu kwa sababu Cheka Tu ni jukwaa kubwa sana Tanzania.
Mm. Mm.
Ukipanda jukwaa lile na kupa heshima kubwa sana Tanzania.
Mm. Ndio.
Sawa.
Mm.
Kila mchekeshaji wa stand up comedy ana ndoto ya kuja kupanda jukwaa la Cheka Tu.
Cheka tu.
Sijui umeelewa. Kwa mimi ndoto yangu ilipofika ni kwamba oh, nilikuwa naona kwenye simu unajua.
Mm.
Sasa leo naenda kuangaliwa mimi.
Mm.
Sawa. Kwanza wakati wana nani setup ya stage. Yaani nilikuwa na fly lakini bado natetemeka.
Mm.
Sijui umenielewa.
Mkoa gani ilikuwa?
Eh?
Dar au Dodoma?
Ilikuwa hapa hapa da.
Dar, okay.
Eh. Na fly lakini natetemeka.
Mm.
Watu walivyojaa ndo Mungu wangu, nikasema hapa sasa. Kila nikichungulia watu ni
Eh.
nilisali kwa imani yangu kimoyo moyo, nikasema alionipa hichi kibali kufika hapa Cheka Tu ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ameziona jitihada zangu.
Jitihada zako, yeah.
Sawa. Na kuomba Mwenyezi Mungu, naenda kupanda, nitolee roho ya uoga, nipe ujasiri.
Mm. Mm.
Naitwa pale, sawa. Kitendo cha kushika mic na kuongea neno moja, walivyoitikia ndo pale yani kama pressure ikashuka.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ni aibu sana watu kama wale hapo wasicheke.
Ukapata matumaini.
Yaani unajua zile ngazi zinakuwaga ni mbali sana yani kushuka. Brother, hakuna kitu kigumu kama kuchekesha live.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Zile ngazi watu wasipocheka ni yani niko pale ni hapo tu, lakini unaziona ni kama sijui naenda kushukia wapi.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo nashukuru Mungu siku ile nilifanya moja ya show kubwa ambayo nisha kuifanyaga ya Cheka Tu, ni show yangu ya kwanza.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu nilifanya nikiwa na niliomba sana, sawa, sije nikaibika, nimeomba sana ujasiri, nikawa naamini sana kile ninachoenda kukifanya. Kwa ni moja ya show yangu ambayo nikajijengea mashabiki wapya.
Okay.
Yeah.
Kama unakumbuka uliongea nini siku hiyo? Jokes zako.
Jokes zangu siku hiyo nilikuwa naongelea kuhusu habari za nani, pastor ambaye hana imani, kwamba nilipigiwa simu siku moja kwamba niende nikahubiri Morogoro.
Eh. Mhm. Mm.
Nikijicheki sina nauli, lakini nikasema kunapokuja kesho kufanyaje?
Mm.
Nitaanza safari. Nitaanza nini? Nitaanza safari. Nikasema kama wana wa Israeli waliweza kutoka Misri kwenda Kanani kwa miguu, mimi ni nani nishinde kilomita 250? Nikasema kunapoanza safari naanza mwendo.
Eh.
Kweli kesho kaanza safari. Nikasema kitakachoniongoza hapa ni mapambio na maombi. Kesho yake kukakucha nikaanza safari. Ubungo na mapambio, Kimara na mapambio. Nilipofika Mbezi miguu yote inawaka moto. Nikasema hapa wacha nianze maombi. Nikaanza maombi. Maombi na mimi, mimi na maombi. Maombi na mimi, mimi na maombi.
Mm.
Kufika Mbezi Luis nikasema bila lift hapa Morogoro sitaboi. Hiyo kaka ndio punch yangu ya kwanza niliyoipiga. Alafu unajua kuna ile hakuna la unaipiga punch, sawa?
Mm.
Watu wanacheka wote.
Mm.
Yaani kuna muda hauna wewe sehemu ya kuongea, ni kwanza unawasubiri watu wacheke. Ah bro, hiyo hapo inakuwaga moment fulani hivi yani kila ukitizama hivi yani kila mtu kajinamia chini anacheka, yani moyoni kwa sisi ambao ni kwenye stage yani unatamani ulie, unatamani ucheke nao, unatamani uongeze, yani kuna vitu fulani, kuna kitu kikubwa sana kuchekesha hivyo.
Wacheke kwanza eh. Yeah. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale nilipopiga zile punch watu wakacheka.
Mm.
Alafu maana nilikuwa ni punch to punch kwa sababu nishajielezea. Unajua uzuri wa stand up comedy ukijielezea punch ukizipanga zote mbele.
Mm.
Kwa kila unapopiga punch, kwa hiyo nilipiga punch punch, kuna muda sasa ukumbi mzima ukaitika.
Mm. Mm.
Unajua hakuna la kushusha mic chini hapo wasikilizie. Yani wewe ndo unasikiliza wao malizeni kucheka, kuna yule jingine linakuja.
Eh, niendelee. Eh.
Ayo kama inakuwa kitu tamu sana.
Si hata wasanii wakiwa wakiperform wanaenjoy sana watu wakiimba.
Ni kama wasanii wana enjoy sana ile wakiimba wenyewe.
Eh.
Na stand up comedy lenyewe sisi tuna enjoy kwamba upige punch sawa, zikubali afu watu wacheke.
Mm.
Wewe ndo wasubiria wamalize kucheka.
Mm.
Alafu wape msumari mwingine.
Eh.
Umeelewa?
Da, hongera sana. Show ya kwanza lakini imefanikiwa sana.
Shukrani.
Sio kazi rahisi.
Show ya kwanza ilifanikiwa sana, nikapata of course show ya kwanza ilinifungulia vitu vingi sana. Pia tuwashukuru na wacheka tu.
Mm.
Ya tukiwa tutakuwa chua fadhila kama tutawashukuru pia na wewe kwa sababu wanatufanya vijana wengi wanatupa thamani Cheka Tu tunapopanda.
Mm. Mm, yeah. Kweli sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo show ya kwanza tu, show iliyofuataga tu mimi nikavaga suti. Si rahisi.
Hebu
Si rahisi mtu kukuamini kuagiza suti zake afu akwambia dogo hebu wakilisha bila chochote.
eh.
Kwa hiyo ni show ambayo nipa thamani sana.
Okay. Kwa show ya kwanza hebu tuambie ulivyoshuka. Ilikuwaje, watu walisemaje? Backstage na vitu kama hivyo.
Yaani show ya kwanza niliposhuka, kwanza wale wa mle ndani wote walinipongeza.
Mm.
Ambao mimi sasa wote na waogo kwa sababu ni magiant.
Mm. Mm.
Unajua mtu kama Ndalo unakutana giant, mtu kama Eliud ni giant, TX Tula ni giant, japo ni mwanangu lakini kwa kashani acha kidogo ni giant katangulia.
Mm. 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 Katangulia eh.
Mwanangu wa Zaboi tuko naye, yeye ndo hakupanda lakini yuko nyuma, alikuwa ile ananisupport, shindilia msumari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nijisikia furaha sana, afu ukitoka nje ni mashabiki ambao mtu anakusubiri nje, yani yule dogo hanijui jina, lakini yule papi yule nani yuko wapi, anaongea naye vizuri.
Mm.
Nakumbuka mtu wa kwanza, huyu jamaa nimpe maua yake mwanangu. Huyu jamaa anaitwa Sipi.
Mm.
Samahani lakini kama anaitwa Sipi Suit Brand.
Mm. Haina shida.
Huyu ndo mtu wa kwanza ambaye alinisubiriaga nje, nakumbuka.
Mm.
Bro mmoja ana suti.
Hiyo show ya kwanza hiyo. Mm.
Anauza suti. Sipi, anajiita Sipi Suit Brand.
Mm.
Huyo ndo mtu wa kwanza alinisubiria nje.
Mm. Mm. Mm.
Shehe imeisha yani. Akaniita tukaongea naye. Ndo mtu wa kwanza bro.
Mm.
Ni flag kiasi gani?
Okay.
Mwakoni jiona gafari sana. Yule bro Mungu ambariki sana na Sipi Suit Brand.
Naitwa CP Suti Brand. Chukua maua yako kwa
Huyo mtu namheshimu sana. Aliniheshimisha hivi.
pia alikuvalisha.
Ya baada ya nani zote hizo, unaona suti zote nini, mimi sinaga tatizo kwenye roho.
Eh.
Tunasema tushavuka.
Au sio? Basi CP Suti Brand, heshima kubwa sana kwako kwa kumpa jamaa shavu.
Yuko. Kwa hiyo ilikuwa gafari sana, nijisikia gafari sana, nilifurahi sana.
Okay. Sasa najua umefanya kazi nyingi, joke nyingi sana.
Ndio. Yeah.
Nataka niambie ipi ni bora ya muda wote katika zile ambazo zote ushafanya. Unasema hii bwana niliumiza kichwa, hii bwana ndiyo joke yangu bora ya muda wote, ambayo pengine ukikaa unasema hapa kweli bwana, mimi kama mtumishi wa OBAMA nilifanya kazi, kichwa kiliuma.
Unajua na joke nyingi mwanangu. Yaani unajua na joke ya kwanza, yaani ambao mpaka sasa hivi leo naitazamaga, tena ilikuwaga tu ni sijui nikwambieje.
Mm.
Ni ile ya boda boda.
Mm.
Nimeipini pale juu.
Mm.
Kwamba niko mimi na yani mama mchungaji wa mchongo, tumeitisha bodaboda mbili tunaenda ibadani.
Mm. Mm.
Lakini katika request kuna moja ni ya mdada, mwingine ni ya kaka.
Mm.
Kwa mimi nang'ania kupanda ya mdada. Alafu naambia wife wangu wewe panda hiyo.
Mm.
Ile joke moja waga kila siku naiangaliaga ni aga hivi. Alafu nashukuru watu niwapataka na wapata watu sahihi kama Njutu alipokuwa ubishi wake anavyofanya.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nilipenda ni watu walicheza walikuwa watu sahihi na joke ilikuwa iko sahihi. Kwa hiyo ni ilikuwa sijui nikwambieje. Ndio hiyo kitu katika ile nasemaga ile nilikaga nikanani kweli.
Okay. Kwenye jukwaa Cheka Tu ni ipi ambayo kwako ni bora kuliko zote?
The best ile ya kwanza.
Ile ya kwanza, ile.
Ile ya kwanza ni the best, ya pili pia na yenyewe ni the best sana.
Ya pili ilikuwaje?
Ya pili ilikuwa hiyo ilikuwa nimejichanganya.
Mm.
Yaani nilipigiwa simu nikafanye ibada.
Mm.
Kuna jamaa amekufa. Yaani kuna jamaa alikuwa nilikuwa nasema kwamba kufa kufaana.
Mm.
Sawa, kuna jamaa alinipigia simu kwamba mtumishi, nilikuwa naomba hela yangu.
Mm.
Fanya fanyavyo wiki hii isiishe, naomba hela yangu.
Mm.
Nikamwambia sawa. Baada ya siku mbili wakati niko ndani na bwana nikapokea simu.
Mm.
Nikaambiwa mtumishi, fika sehemu fulani kuna msiba kwa ajili ya ibada.
Mm.
Sasa wakati niko pale msibani, nataka nianze kuwapa maandiko, ile nachungulia tu hivi.
Mm.
Nakuta aliyokufa ni yule alikuwa ananidai. Unaambiwa mpaka nyimbo za kuomboleza nilikuwa nacheza. Hiyo na yenyewe kwa joke moja ambayo misumari, yaani hiyo ni misumari ambayo ilinitambulisha kwa watu. Japo iko mingine mingi ambayo inakuja.
Okay, waga unavyoandaa jokes zako, idea zako zinakujaje?
Idea zangu mimi watu wanajuaga ni nyepesi, idea zangu mimi ni ngumu sana za kitumishi.
Mm. Mm.
Ni ngumu. Yaani mimi nikiongea kikawaida hivi naweza nikapata jokes nyingi sana.
Eh.
Lakini hizi kawaida nizilete huku hazikai.
Mm. Ndio.
Unaelewa? Na mimi watu washanzoea huku.
Yeah.
Yaani ikija kikawaida kama like Tex Dula.
Haichekeshi sana.
Vipi? Vipi yani? Moja kuzoea hivyo.
Mm. Yeah, lakini nikija kule sasa.
Kwa hiyo kuja huku sasa hizo za kawaida kuzileta huku.
Mm.
Huku kuna namna yake, ni kama hivyo unavyosikia.
Mm. Mm.
Umeziona?
Mm.
Yaani ziende kidini dini, yaani ziende kiutumishi utumishi wa mchongo mchongo.
Mm. Mm.
Lakini kwenye kuziandaa hizo ni ngumu kwa sababu pale utacheka sauti.
Mm. Mm.
Ai, lakini kuna kitu natakiwa nitengeneze punch ambazo zitakuchekesha.
Mm. Mm.
Sio tu kuongea tu hivi ni ndio utacheka. Itakuwa punch zile ucheki. Kwa hiyo ni ngumu mimi kuzitoa jokes za kawaida kuzileta kwangu huku ni ngumu sana.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo natakiwa nitumie akili nyingi, nisiboe watu, nisifanyeje Watu nizinyoshe.
Mimi nikupe maua yako. Ya, binafsi sichoki kukutazama ukiwa unachekesha.
Shukrani sana.
Yeah, yani unavyoongea unafanya mtu akusikilize mwanzo hadi mwisho, yani hauchoshi. So ndio maana unavyosema ni ngumu kuandaa na kuelewa, kwa sababu pia kile ambacho unakitoa kinakuwa hakichoshi na mtu anafurahi yani. Kwa hiyo kazi yako ni nzuri sana.
Yeah.
Sasa mi naamini umefanya kazi nyingi ambazo watu wamefurahi, lakini ipo ambayo labda siku moja jukwaani pale Cheka Tu umepanda ukasema leo kazini, leo sio kuzuri, leo kazini, leo kidogo kumeyumba.
Ndio.
Ni show gani ambayo kidogo ulihisi leo?
Ile show sitokuja kuisahau maishani mwangu mwote. Ile show nilikuwa ni Mlimani City. Ile show niliyumba, na huenda sikuyumba kwa sababu zile jokes nilizirudia, unajua siku tu hazifanani, nishazirudia. Alafu ndio jokes ambazo ni eti nimezisahau mpaka leo. Nishazirudiaga Nesi Mbeya, nishazirudia Dodoma na zikaitika. Ile show nahisi ule ilikuwa ni kuchelewa kwa watu, alafu nilikuwa mwanzoni mwanzoni bado watu wale wana movement. Unajua hakuna kitu kwa stand up comedy mtu sisi makomedia tunaokaa pale mbele kwamba ukiwa unachekesha bado kuna movement inakukata.
Yeah. Kwenye shughuli yoyote ile ukiwa unaongea pia kama yeah.
Yani movement, unaongea unaona watu wanashuka, mtu anatafuta kiti chake, huyu bado anaulizia hichi, huyu bado anaulizia hichi, yani bado watu hawajakaa wakatulia.
Yeah, of course, yeah.
Ile ndio show nahisi haikunikata, lakini hata nani bosi wangu Koi alitoka niambia tatizo tumelijua liko wapi, relax, sababu nitoka kidogo siko sawa. Ndio show ambayo ilinikata, lakini nilikuwa naamini kwamba ninachokipeleka ni kikubwa, lakini ni show ambayo ilikuwa bado tayari bado watu hawajatulia kutokana na tulikuwa tumetoka ndo nakumbuka kwa mimi ndo mara yangu ya kwanza tunahamia Mlimani City, yani ndo walikuwa watu wanaanzia sasa show za Mlimani City. Kwa hiyo ndo ilikuwa na mimi nilikuwepo. Kwa hiyo likanikata kwa sababu ya movement ya watu, kumbe ilikuwa mkubwa watu nini. Ndio show ambayo siku nasema siku mbaya kazini.
Siku ilikuwa mbaya na ulipania kweli kweli.
Kazini kwangu sindaka niue ya tatu. Kwa hiyo kazini kwangu kuna kazi nyingine. Kashindikana.
Ukasema leo leo sijaaga vizuri.
Na leo sijafanya vizuri kwa hiyo.
So ilikuuma sana ile.
Show moja iliniuma sana kwa sababu kumbe ulijaa mabosi wangu wote walikuwepo mule. Yaani waliamini kwamba kile nilichokifanya nyuma ndio nilikuwa naenda kuumiza tena. Yaani kama wewe ushawapiga mabondia wengi, sasa siku watu wanasema yani watu wameweka mahela sasa, alafu ndo unawaangusha watu. Kwa hiyo mimi ndo niliwaangushaga mabosi wangu wengi sana.
Okay, iliyofuata ikawa poa.
Yeah. Fata zote zikawa poa. Zote zikawa poa.
Okay.
Yeah.
Nataka niambie kwa sababu sasa hivi najua before miaka ya nyuma kidogo tunaona wakati kina Max, kina Zembwela, kina Joti, Mpoki wanapambana kuchonga barabara, maisha yalikuwa sio rahisi kama sasa. Hata pesa yenyewe pia ilikuwa ni ngumu sana kuingia kupitia uchekeshaji. Sasa hivi ikoje upande wa maokoto, unafuu ukoje kwa upande wenu?
Kwanza sifa za warudia watu ambao wamechonga barabara, sifa kubwa za warudia watu kwa sababu wao ndo wanaojua uchungu wa game, unaelewa? Sisi wengine tumekuja kuteleza tu kwenye lami na tunaona maisha simple, lakini ambao wanajua uchungu wa game alafu wanaona madogo wanazingua, huwa wana mind. Tuwashukuru sana. Sasa hivi at least mtu kama anaweza kuacha shughuli aliyokuwa nayo akabaki kwa kwenye
Uchekeshaji.
uchekeshaji na maisha yake yakaenda. Umeona kama wengi sasa hivi wanafanikiwa, at least wanapata usafiri, wanafanyeje, wanakaa kwenye nyumba nzuri. Ni kitu ambacho kwanza cha kuwashukuru, kumshukuru Mungu, kuwashukuru waliotengeneza njia, na hapa tulipo tuendelee kumwomba Mungu tuwatengenezee njia wengine wanaokuja.
Okay.
Yeah.
Kibongobongo hapa nani ni tuseme ni bora kwako kwenye uchekeshaji kwa muda wote?
Sasa yupi wa zamani wa sasa? Maana tu hapo kuna nani mbili.
Sawa, tufanye hiyo mbili. Tuanze na wazamani na wa sasa ambao unasema hawa kwangu mimi ni bora kwa muda wote.
Okay. Kwa muda wote. Bana wa zamani. Wa zamani bana, mtu ambaye ananifurahishaga sana ni Joti. Joti ni mtu ambaye Yaani ni mtu ambaye ana vitu vyake yeye kama yeye, ananifurahisha sana sana sana.
Fundi sana yule jamaa.
Fundi yeye, anajua kucheza, anajua kuona.
Fundi sana yule.
Ndio maana mpaka muda huu bado yupo kwenye game. Yaani fundi sana. Namkubali sana.
Okay, yote fundi. Fundi.
Fundi sana.
Okay.
Sifa zake, maua yake wanasema achukue.
Kizazi chenu?
Kizazi chetu bwana, maana mimi kila siku nikisemaga huku upande wetu wanaona kama na tunapepelea upande wangu mimi niliopo. Hii kuu yangu ambayo niliopo. Basi nikitoa kuu yangu. Sawa. Maana ingekuwa kuu yangu hapa ningemtaja TX Dula. Sawa. Tumpumzishe, wasione kama anapendelea sana. Mtu ambaye ana vitu fulani ananifurahisha muda wote. Kwenye jukwani, Bana ni Eliud.
Mbeya boy.
Mbia boy Eliud ana vitu vyake fulani fulani tu hivi. Napendaga ladha yake tu mimi. Mwaga na enjoy. Ila Kilasa, yani kuna vitu mia gani ananifurahishaga.
Nataka uniambie mazingira yanakuwaje mnapokuwa location, kwa sababu nyinyi wote wachekeshaji. Moja kati ya kazi ngumu ni kuigiza na mchekeshaji. Inaweza kama mpo set hivi, action, unaweza kucheka tu.
Ngumu sana kwa upande wetu sisi.
Nyinyi inakuwaje?
Kwa upande wetu sisi ni ngumu sana. Unajua kitu cha dakika 15 kinaweza kina dakika 45.
Okay.
Kwa sababu kwa mfano tena kama sisi ndo da. Unajua ni bora zile za wawili. Lakini ukuta tumefanya ile ya wote kabisa ile. Kila mtu pale anatoa panchi yake. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnaongea toa panchi mkashindwa kuvumilia wote mkafanyaje? Mkacheka. Ni tu hiyo tu imetokea tu jana. Yaani tumekaa muda mrefu sana kushuti kitu kimoja.
Mlikuwa ngapi?
Hapo tulikuwa nazungumzia jana, tulikuwa Kipotoshi, nilikuwa mimi, Azaboy mzee wa Mpimbwe, TX Dula na Chad Talent, Wangairo Balaa. Sasa kila mtu ana ladha yake tofauti. Oya, imetuchukua muda sana kumaliza. Ni kitu kidogo tu kimetuchukua muda sana kumaliza. Sisi watu hawajui, sisi wenyewe watu tuna enjoy sana tu.
Kusikilizana.
Yaani kusikilizana huwa tunacheka sana kabla ya kwao kucheka sana. Tuna enjoy sana.
Kazi yenu nzuri, unajua mnapunguza stress. Yaani unafanya kazi una enjoy, unafurahi, maisha yanaenda.
Unajua kitu chochote lazima kianze kukuchekesha wewe. Unajua mimi zamani nilikuwa na duka la nguo. Kabla sijaanza kujua nguo, unajua ukishamalizaga shule unakurumbukia kazi. Nikapewaga mtaji nikaenda kununua manguo hayo. Sawa, nikaekaga dukani. Sasa nasema mbona mimi na manguo mengi si hayauziki? Mbona wateja wananipita naenda duka la pili. Siku moja akaja rafiki yangu mmoja, sio kumsahau. Kauli yake mpaka akaniambia, nikamwambia mwanangu, cheki nguo hizi. Naye jamaa alikuwa na duka la nguo. Akatoa nguo kadhaa. Akanionyesha hizi, akaniambia hizi nguo unaweza kumpelekea nani demu wako. Yaani kama zawadi hizo unazoziona. Sasa na mimi nikakaa nikacheki. Wewe kaniambia wewe acha uboya. Yaani unamjua mtu anavovaa afu umpelekee, nikamwambia hapana. Akasema sasa ndio hivyo. Kama hizi nguo huwezi kumpelekea demu wako, tafuta nguo ambazo ukiziweka hapo hata mwenyewe unaweza kushindwa kusema nampelekea mtu wangu. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa? Yaani naweza kuitoa nampelekea mtu wangu na akaipokea akavaa.
Uipende mwenyewe kwanza pale.
Uipende mwenyewe, kitu kwanza kukipenda mwenyewe ndio watu watakipenda. Sijui umeelewa? Na kweli itabidi nikabadilishaga mzigo wote nikaweka mzigo mzuri. Sijui umeelewa? Na ndo mfano huo niliopewa kwenye maisha wakati nafanya biashara hiyo ndo nikauleta huku. Kitu chochote lazima uanze yani kikuchekeshe wewe.
Yeye mwenyewe, yeah.
Sijui umeelewa? Yaani wewe ukicheka ukienjoy unajua kwamba ninaoenda kuwapa.
Yeah.
Sawa, lazima na mimi wataenjoy kama nilivyo enjoy mimi.
Okay.
Yeah.
Da, kwa hiyo sasa hivi kazi unafanya na kina TX.
Sio nafanya.
Utaratibu wa kazi ukoje? Nataka nijue yani. Tukiacha jukwani Cheka Tu, clip zenu zile za Instagram wapi?
Unajua sisi kwanza tuwekane sana. Sisi sio kikundi.
Sio kikundi, okay.
Sisi ni wana.
Okay.
Sawa, ni wana ambao tumetoka sehemu moja, tumeaswa pamoja, tuko pamoja. Kwa hiyo hatupangiani wewe usifanye kazi na nani ufanye, kila mmoja anaweza kufanya kazi na mtu yoyote yule.
Yote okay.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo hakuna mipaka.
Hakuna mipaka.
Kwa hiyo utaratibu tunaeleweka na wewe vipi leo vipi? Njoo tunakuja tunashoot au leo mimi niko busy niko kuna moja mbili tatu, nyie endeleeni. Kama kuna kipengele ambao mtu nakuta labda Chadi aliandika kwamba Hii mtumishi lazima awepo hapa, pige na hii.
Mm. Mm.
Sawa. Mimi labda naweza kuandika hii hapa, nitakuwa na mzee wa Mpimbwe hapa za boy.
Mm.
Hii atakuwa naye Dula. Kwa hiyo unamwambia vipi leo una kipengele chochote?
Mm.
Leo kuna 1 2 3, okay tutaifanya kesho.
Mm.
Ndio utaratibu wetu wa kazi. Lakini tunakutanaga kama unavyoona tumekaa hapo, tunakutana pamoja kama hatuna hata kazi zenyewe ama tushuti.
Au sio? Mm.
Kuna vitu vingine vinatokeaga tu hapo hapo.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Bwana, nilikuwa niko na mtumishi Obama. Yes, leo nimemkaribisha hapa kwa mara ya kwanza kabisa kupitia SNS. Of course anastahili kuwepo hapa kuzungumza naye kwa kile ambacho anakifanya. Umesikiliza alivyoanza na mpaka leo tayari Watanzania wameshamkubali. Tuseme Afrika Mashariki kwa sababu hata Kenya huko wana mashabiki wengi sana wa jamaa.
Kenya na okay.
Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kazi yake, uhusika wake wa kuvaa utumishi wa mchongo unampa nafasi kubwa sana ya watu kuweza kumfuatilia na kupenda kile ambacho anakifanya. So mzee, tunamaliza, unatuachaje sasa mtumishi? Hebu tuache na cha kufurahisha hapo kimoja.
Niache na cha kufurahisha kimoja.
Mm.
Eh? Ndugu zangu, kwanza niwasalimie habari.
Mm.
Jambo naweza kuambia jioni ya leo. Leo ni lini? Nisomee hapo.
Leo Jumanne.
Jumanne. Jumanne ya leo itakuwa ni Jumanne yenye baraka. Nitaenda kugawa kachumbari za upako. Kwa hiyo kama unakuja kwenye kanisa langu la Obama House of Power, njoo na pilau. Kachumbari utaikuta huko huko, lakini hakikisha kwenye bahasha umeweka donge nono ambalo sio chini ya shilingi 10,000. Vitu kama hivyo.
Kwa hiyo wanapangiwa kabisa kwenye bahasha waweke kiasi gani,
Mzee, hii kazi kama kazi nyingine watu wanapangiwa.
waje na pilau, kachumbari tayari imeandaliwa kanisani,
Kachumbari tayari kwa mtu anapita pale kijiko tu, anaacha bahasha 10,000 pale, anapita hivi.
au sio?
Kwa hiyo wewe upone usipone utajua mwenyewe.
Hongera sana ndugu yangu.
Anakwambia ulikula vibaya, mimi naweka kachumbari, wewe unaidondosha. Tumesema isidondoke hata kitunguu jamani.
Hongera sana bwana Obama. Karibu sana bwana.
Shukrani sana.
Sisi ni mashabiki wa kazi zako na ubarikiwe sana bwana, tunafurahi.
Nashukuru sana. Basi mimi niseme amina. Na mimi nimefurahi pia, tumepiga story nyingi.
Au sio? Sawa, nilikuwa na mtumishi Obama William. Nimefurahi sana. Kubwa kabisa, endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi. Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.